Tukiwa ni moja ya familia ya LAACHAZI Kaskazinimix, tukaamua tupige hatua tena kwenye moja ya tukio kubwa kabisa ambalo limetokea mida ambayo watu wengi walikuwa kwenye movement nyingi. So Kaskazinimix tukasema ngoja tusubirie kidogo, kwa sababu watu walikuwa na harakati nyingi, tupate exclusive kutoka kwa viongozi wa LAACHAZI. Huyu mbele ya kamera yako tunaona ni moja ya kiongozi wa LAACHAZI, tutaenda kuzungumza naye, tutafahamu mambo mengi sana ambayo kwa nini huu moto ulitokea na sababu zipi ambazo moto huu umetokea kuharibu mali nyingi ya sehemu ambayo watu wengi tulikuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo. Habari yako mzee?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Sisi ni moja wa wadau wa LAACHAZI, ni familia ya LAACHAZI pia. Tumesikitishwa na hili tukio ambalo limetokea. Tuna uwezo wa kufahamu kidogo chanzo cha moto ni nini na ulikuwa wapi labda kiongozi?
Moto umetokea shoti kwenye nguzo hapo nyuma, nguzo ya TANESCO hapo. Tukiwa ndani muda saa 10:30, wateja walikuwa wamekaa VIP pale wanakula na kunywa. Mara tukasikia kitu imepiga kama radi hapo. Pa! Mara ya kwanza. Tukatoka nje nikaingia klabu kwenda kutizama. Baada ya kuingia klabu kwenda kutizama, kurudi kuingia klabu moto nani umeme upo kama kawaida, kurudi VIP umeme ukawa umekata. Kwa maana nahisi ni ile shoti iliyotokea hapa kwenye nguzo hapa. Wateja wakawa wamekaa pale ndani wakasema inawezekana labda hii ni shoti ya umeme, labda tutoke nje. Wakati nimeendelea kukaa hapo VIP, mwakio muda huo nilikuwa nakula, niliacha chakula pale mara moja nikakimbia kwenda kuangalia tatizo ni nini. Tukasikia tena kwa mlio tena umelia kwa mara nyingine.
Wa nguvu sana.
Wa nguvu sana. Kwa hiyo ikaonekana kwamba shoti imetoka kwenye nguzo hapo ndio ikapiga VIP ndani hapo ndio ikasababisha mlipuko wa moto kuingia nani hapa supermarket.
Nilikuwa majira ya saa ngapi? Kwa sababu saa 10:30.
Saa 10:30.
Na baada ya tukio ile kuna vifaa vyovyote ambavyo vimefanikiwa kuokolewa hapa?
Hatujaweza kuokoa kitu.
Hakuna kitu chochote kilichookolewa. Labda tunataka tufahamu pia wafanyakazi, kwa sababu tuliona pia kuna baadhi ya wafanyakazi walikuwa kwenye movement tofauti. Kuna yeyote ambaye amepata matatizo?
Hakuna tatizo lolote aliyezurika wala nini.
Sasa baada ya hili tukio kutokea, labda kuna jitihada zozote za serikali ambazo zimefanyika kwa haraka?
Ndio, askari polisi walikuja, tukapeana ushirikiano, fire na wenyewe walikuja, ila japo walichelewa sana kuja, lakini ndio hiyo walikuja gari moja hapo, gari baada ya kuwasha gari yao kuzimazima hapo kidogo tena ikaishiwa maji, wakawa wanasubiria tena fire nyingine zilikuwa zinakuja, ila ilichukua muda kwa kweli mpaka kuja kufika fire zote kuja kuzima moto. Yaani asilimia kubwa imechelewa sana fire kufika.
Okay, tumeona pia kuna vijana wengi ambao walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Hakuna kijana wote ambao aliyokuwa amepata matatizo hapa?
Hapana, hamna yoyote aliyepata tatizo lolote.
Hakuna kijana wote aliyoumia.
Hapana.
Okay, sasa hivi labda kwa hili tukio ambalo tunafahamu ni umeme ndio umesababisha, ilishawahi kutokea labda hapa LAACHAZI kipindi cha nyuma au ndo mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza haijawahi kutokea.
Ni mara ya kwanza. Unahisi shida ni nini zaidi ambayo ilikuwa imesababisha mpaka hiyo shoti kutokea?
Ni shoti ya umeme, nguzo na hisi ni nyaya za nguzo zimegusana hapo.
Okay, kuna neno gani la kuwaambia watu ambao sasa hivi labda wanakuangalia, na kama kiongozi wa LAACHAZI kuna kitu chochote labda ulikuwa unataka kuwaeleza?
Kwa kweli tunashukuru kwa kuwa tumepeana ushirikiano, saidiana chochote kile kilichofanyika kuweza labda japo kujitahidi kuokoa, lakini japo vitu vingi hatukuweza kuokoa, ndo kama hivyo. Tunashukuru kwa ushirikiano wao.
Okay, sawa. Mimi pia nashukuru kwa muda wako na tutakuwa pamoja kwa kipindi hichi chote kigumu.
Okay, nashukuru, asante sana.
Watu walikuwa wanataka kufahamu wewe ni nani hapa LAACHAZI na una wadhifa upi?
Mimi ni store controller au wakati mwingine na ni kama kiongozi wa msaidizi baada ya manager, tuko wote pamoja.
Okay, akitoka manager na wewe.
Ndio.
Okay, asante sana kwa time yako.
Okay, asante.
Tulikuwa na store controller wa LAACHAZI, pia ni akitoka manager yeye ndo anafuata. Tumezungumza naye kuhusiana na ajali hii ya moto ambayo imetokea hapa LAACHAZI na vitu vingi sana vimeteketea, rasilimali kubwa kabisa LAACHAZI na watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi LAACHAZI. Tunafahamu baada ya kutokea ile kuna watu wengi watakosa ajira kwa kipindi kifupi hiki, lakini sisi tuko pamoja na nyinyi.
Okay, tunashukuru sana.
Tuko pamoja na nyinyi.
Tunashukuru sana.
Sawa, Kaskazinimix tumepiga hatua na kama nilivyokuahidi kwamba tutawaletea moja ya mashuhuda ambao wapo hapa maraia mbalimbali, tutazungumza na huyu. Alikuwa ni kiongozi ambaye yeye amehusika vizuri kwenye kusolve hili tatizo na ametueleza mengi. So tutajaribu kuita moja ya watu ambao wako hapa nao watakuja kuzungumzia juu ya hili tukio, wameguswa vipi na wanatueleza nini labda kama mashahidi. Habari yako brother?
Salama, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Kaka Emmanuel, tunafahamu wewe ni mdau mkubwa sana wa LAACHAZI. Unaweza wewe ni staff wa LAACHAZI.
Mimi ni staff. Yeah.
Okay, uko kwenye section gani?
Mimi ni supervisor.
Wewe ni supervisor, poleni sana.
Asante.
Ajali ya moto ya LAACHAZI wewe ilikukuta ukiwa kwenye situation gani?
Kiukweli mimi nilikuwa upande wa baa, sikujui chochote kilichokuwa kinaendelea nje, isipokuwa tu kuna raia mwema katoka nje kaja kutuambia, bwana, huku ndani kwenu kuna moto unawaka, maana kuna moshi mkubwa unatoka. Ndio kuja kuangalia tukakuta kweli moto umeshika, lakini chanzo inavyoonekana ni umeme yeah. Lakini tukajaribu kufanya namna jinsi ya kuweza ambavyo tunaweza tukapenya pale tukaenda tukazima, lakini imeshindikana, maana ni sehemu ambayo ni finyu, jinsi ya kupita lazima uiname. Kwa hiyo tukashindwa namna, tukaanza kuwatafuta watu wa fire. Watu wa fire tumejaribu kupiga simu, simu zao haziendi, umeona, haziendi. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapata moja ambayo imetoka Ilala yeah.
Ilala.
Lakini na yenyewe imechukua kama almost kama lisali zima, ina maana tayari paishaanza kuwaka, yani baa nzima ishashika. Kwa hiyo ndio ikafika, na katika kufika baadaye ianzie sehemu ambapo hapajashika moto, ambapo ni upande wa ukumbi yeah.
Upande wa ukumbi.
Lakini wao wamefika wakaanzia upande wa huku kuzima ya kwenye kaosha ambapo tayari paishawaka, kama kuteketea vitu paishateketea ya wao ndo walipoanzia kuzima.
Huku kwenye car wash huku. Huku si ndio iko upande wa supermarket huko?
Kwa hiyo wangefika wakaanzia kule ukumbini kuzima, at least ukumbi usingeungua nadhani.
Okay, umeniambia shoti ilianzia pale kwenye nguzo ya umeme. Kuna jitihada gani ambazo labda wewe binafsi au uongozi binafsi ulijaribu kuzifanya baada ya kukosa mawasiliano mazuri na fire?
Kiukweli tuliwapigia watu wa TANESCO, tumewapigia simu wakasema wanakuja, na wenyewe pia wamechelewa. Wa fire wamekuja, wamekaa kama nusu saa dakika 45 ndo wakafika na wao tayari, na paishaanza kupiga shoti, pamepiga shoti sana pale, unaona, na wao ndo wakafika, ndo wakaanza kukata kata ya wakaanza kukata umeme.
Kaanza kukata umeme. Okay, kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba shida kubwa nayo kwamba wangekuwa wamewahi kufika mapema hata hili lisingeweza kufika kwenye hali hii.
Hapana, nadhani wa TANESCO hata wangewahi kufika
Anazungumzia fire.
wangewahi fire, nadhani isingeungua baa nzima, maana wangewahi wangezima moto ambapo ulipokuwa umeshika. Nadhani kwanza kiujumla baa isingeungua, baa kama baa isingeungua kabisa, pangeungua tu upande wa huku supermarket labda na club kidogo pangeguswa, lakini upande wa club wa baa isingewaka, ila kutokana na kwamba wao wamechelewa kufika ndio hivyo.
Okay. Hili tatizo watu wengi sana walikuwa wakilizungumzia kwenye masuala ya fire zetu zinakuwa zina shida kidogo kufika kwenye eneo la tukio. Unahisi shida ni nini?
Nadhani mfumo ambao wamejiwekea wao, vituo vyao walivyojiwekea sio nzuri. Maana kwa mfano kama hii Sinza hakuna kituo chochote cha fire. Hakuna. Nadhani kungekuwa na kituo chochote ambacho kipo maeneo ya Sinza, hata ile tukio lisingekuwa kama ambavyo unaona hapa.
Okay, una kitu gani labda cha kuishauri serikali kwa sababu tunafahamu serikali yetu sasa hivi ni kuchapa kazi tu, hapa ni kazi tu. Una kitu chochote labda cha kumwambia Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hii ambayo tukio kubwa LAACHAZI ni sehemu kubwa sana Dar es Salaam?
Nadhani kitu cha kuambia tu ni kwamba wajaribu kuangalia, maana hasara za umeme zimekuwa siku hadi siku zinatokea. Waangalie namna ya kuweka vituo vyao vya fire viwe karibu na jamii kuliko ambavyo wanaweka vituo ambavyo vinakuwa viko mbalimbali. Kwa mfano kingine unaweza kukuta kipo Ubungo, kingine kiko Ilala, kingine kiko wapi. Kwa hiyo watu hapa katikati wanapata shida. Kwa hiyo wajaribu kuangalia namna jinsi wanavyoweza kuwahudumia wananchi.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Tulikuwa tunapiga na moja ya wafanyakazi wa LAACHAZI na tunaona hali ya LAACHAZI ambayo imetokea hapa leo hii katika jiji la Dar es Salaam. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini tunataka tuwaletee kile ambacho kipo hapa sasa hivi. Watu wengi watakuwa wamekosa ajira, watu wengi watakuwa wameumizwa na hili tukio, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So unahisi ajali nyingi za moto zinatokea kutokana na umeme, kwa nini?
Ni inategemea, sababu unaweza kukuta kama hivyo ni shoti ya umeme imetokea ndio imeleta maafa makubwa kama hayo. Kwa hiyo ni sio kitu cha kusema kwamba mtu unakuwa umetegemea, ni bahati mbaya inakuwa ni imetokea.
Okay, una neno gani labda la kuambia uongozi wa LAACHAZI kwa tukio kubwa kama hili ambayo limetokea hapa leo hii? Najua wako kwenye wakati mgumu sana.
Ya, ni wako katika wakati mgumu, lakini kiukweli mimi naombea ni kwamba yani niseme labda Mwenyezi Mungu awaongoze sana ili wawe na moyo fulani ambao wa kuweza kujitahidi, jamaa arudi tena katika hali yake sawa, ajikaze, apige moyo konde ili arudi asimame.
Simame tena. Okay, nashukuru sana brother.
Asante sana.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumza na watu mbalimbali ambao walikuwepo hapa maeneo ya LAACHAZI. Kama nilivyokuambia kwamba ni mali nyingi sana zimeteketea hapo ndani. Kama kiongozi ambaye ashapita hapa anasema hakuna kilichotoka hata kitu kimoja. So unaona kwamba ni jinsi gani mali zilizoteketea hapo ndani, kwamba ni gharama nyingi sana, ni mamilioni ya pesa kabisa ambayo wameteketea. Wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi hapo wamepoteza ajira zao. Tunafahamu pia hata watu ambao wako karibu na LAACHAZI ambao walikuwa wanapata chochote kitu kupitia hii baa, kuna vitu vingi vitapungua. So tunaendelea Kaskazinimix kukupa update ambazo ziko hapa leo hii, na tukushauri tu usiache kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazinimix na kugusa alama notification bell hapo, uwe mjanja ambao unapata update zote kama hizi zinazoendelea kutrend hapa mjini. Uko nami mtangazaji wako kuitwa Maka_TZ, napatikana hivyo kama pale Instagram.